Tumekuwa na safari tangu mwaka huu umeanza. Mungu alisema nasi kwa neno la kinabii ya kwamba mwaka 2024 ni mwaka wa kukuza usikivu wa sauti ya Roho Mtakatifu, usikivu wetu wa sauti ya Roho Mtakatifu. Yaani tu Mungu ametupa fursa ya kutukuza uwezo wetu wa kuisikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mtu aliyezaliwa mara ya pili yanategemea kusikia nini Mungu anasema. Maisha yetu yanategemea neno la Mungu, kwa sababu sisi tunatokana na neno la Mungu. Biblia inasema hatukuzaliwa mara ya pili kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika idumuyo hata milele, neno la Mungu. Sisi tunatokana na neno la Mungu. Lakini si tu kwamba tunatokana na neno la Mungu, lakini pia tunatakiwa tuwe sustained, tuishi kupitia neno la Mungu. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa kila neno lenye pumzi ya Mungu. Maisha ya mtu aliyozaliwa mara ya pili yanahitaji kusikia kutoka kwa Mungu. Mungu hakukusudia tuishi maisha ya kujipigania na kujisaidia na kujaribu kufigure out life. Hapana. Mungu alitegemea kwamba tujifunze namna ya kumtegemea yeye. Na ndio maana maandiko yanasema wanaheri wale wamtumainio Bwana. Unaona? Wanaheri. Maana yake wako empowered ku make progress katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanaheri kwa sababu Mungu alituita tumtegemee yeye. Anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Mtu mwenye kumtumaini Bwana hatikiswi na mazingira. Dhoruba haina budi kuja, itakuja. Kama haijaja hujaishi vizuri, zinakuja. Unaona? Yaani kama huja encounter changamoto, maana yake endelea kuishi. Unaona? Zitakuja. Kwa hiyo hatuogopi kwamba zitakuja, tunajiandaa ili zikija hatutikisiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu Mungu alituumba ili tumtumaini yeye, tumtegemee yeye, tujifunze namna ya kudraw wisdom kutoka kwake, tujifunze namna ya kudraw understanding kutoka kwake, tujifunze namna ya kudraw maarifa kutoka kwake. Yaani namna yoyote inayoleta ufanisi katika maisha yetu inatakiwa iwe na attachment ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe katika arena yoyote, iwe ni kibiashara, kimasomo, au katika namna ya marriage, katika masuala ya uongozi, vyovyote vile ilivyo, kokote uliko, kwa sababu sisi ni Wakristo ambao ni full time, so part time. Ni Wakristo ambao ni full time, maana yake full time ndivyo tulivyo. Na kwa sababu full time ndivyo tulivyo, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi namna gani? Kwa imani. Imani chanzo chake nini? Kusikia. Kusikia kitu gani? Kwa hiyo mwenye haki wangu ataishi kwa kuendelea kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachozungumza? Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu sana kumsikia Mungu, ndiko ambako kunategemea ufanisi ulionao katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa na safari ndefu tukijifunza mambo haya, na sina uhakika tutamaliza lini, kwa sababu kwa kadri unavyofundisha utashangaa sana, kwa sababu siku nyingine atasimama hapa Deborah, utamsikia anazungumza kile kile. Siku nyingine atasimama hapa Pastor Maki, atasimama Pastor Moses, atasimama yoyote atakayesimama mahali hapa, utashangaa na kwenda direction ile ile. Atasimama Majeshi, atasimama Catherine, atasimama, na inawezekana ukasimama wewe na ukatufundisha vile vile ukatusaidia. Kwa nini? Kwa sababu yale anayozungumza Mungu amelenga kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anayapata. Na napatapata wazo fulani fulani la kuwa na kuanza kuwashtua watu, ambia bwana Jumapili naomba utupe neno. Tutaona magoti kama yatapigana. Wewe umekuwa Word Alive muda wote, tunategemea kuna kitu ambacho unaweza kutuambia. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu chetu cha msingi kwa sababu ya mwelekeo mzima wa somo hili. Ni katika Mathayo sura ile ya 13. Mathayo sura 13 ni nukuu ya Bwana Yesu kutoka katika Isaya ya sura ya 6 nafikiri. Okay? Tumezungumza sana, kwa hiyo nafikiri unaweza kuona kukumbuka. Nukuu hii ni maneno ya nabii Isaya ambaye aliyazungumza Akiliambia taifa la wana wa Israeli miaka karibia 750 kabla Yesu hajazaliwa. Akazungumza maneno ya kinabii. Nabii Isaya anajulikana kama miongoni mwa manabii wakuu. Alikuwa nabii mkuu kwa sababu ni miongoni mwa manabii pekee waliozungumza habari nyingi zinazohusiana kwa ujio wake Masia na yale atakayoyafanya na manufaa atakayoyapata wale watakuwa wamefanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikamweka kwenye category ya major prophet. Okay? Huyu Isaya alizungumza maneno fulani. Na haya maneno aliyozungumza, wakati anazungumza wana wa Israeli walikuwa wame backslide, walikuwa wamerudi nyuma, wamemwacha Mungu. Unaona? Na kwa sababu walikuwa wamemwacha Mungu, walikuwa tayari hawasikii. Mioyo yao ilikuwa imeshajawa na mambo mengi. Na kwa hiyo kusikia kulikuwa na shida. Isaya akazungumza maneno, akawaambia watu hawa, na nataka usome uangalie, sababu Yesu anakuja anazungumza sasa, anazungumza na wanafunzi wake pamoja na makusanyiko aliyokuwa nayo, yalikuwa anamfuata. Anasema neno la sura ya 13 mstari wa 14. Anasema na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema. Kama kuja Biblia na ndugu yangu nikushauri, kama kuja Biblia fungua Biblia yako. Wakati mimi nasoma naona nasoma. Okay? Yani unaangalia, unaona kuna kitu cha tofauti ukiangalia maandiko wakati anasoma huku unasikia. Kuna kitu cha tofauti. Na hasa wale watu ambao ni makini hufanya namna hiyo. Anachofanya kwanza, ana notebook yake, anaandika ile chapter iliyotajwa au na sura na mistari, alafu anafungua, alafu anakaa hapo wakati anasomewa na yeye anasoma. Huyo ni mtu makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito. Hilo neno mizito maana yake ni neno ambalo linamaanisha kwamba hii mioyo yao imepoteza interest, shauku ya kutaka kusikia. Unaona? Okay? Anasema maana mioyo yao ya watu hao imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka. Neno kuongoka maana yake ni kuwa renewed in your mind, kuwa transformed, kubadilika. Unaona katika fahamu wako. Anasema nikawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Ukija mstari wa 16, Yesu anawaambia tena lile kusanyiko baadaye, wametoka katika yale maelezo, kwa sababu alikuwa anaelezea juu ya mpanzi aenda kupanda mbegu, akaelezea maneno mengi sana. Baadaye wakataka kujua ule mfano ulikuwa na maana gani. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi wake sasa, anasema lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Sasa nilizungumza nikasema haya maneno hayana maana eti kwa sababu umezaliwa mara ya pili, umeokoka, automatically unaweza kusikia, automatically unaweza kuelewa. Nikakwambia katika ufalme wa Mungu hakuna anything automatic. Yaani ambacho unapata tu, yani kwa sababu kimelipiwa unapata tu. Hapana. Kwa sababu hata Yesu amekufa kwa watu wangapi? Amekufa kwa watu wangapi? Unajua kuna watu waliokoka Tanzania Yesu ni wa Wakristo. Ndio wanadhani yani Yesu ni wa Wakristo. Alafu mwingine ni wa kina nani? Hapana. Yesu alikufa kwa ajili ya watu wangapi? Wote ulimwenguni kote Yesu amewafia. Ambao wamezaliwa aliwafia, ambao hajazaliwa wamefiwa. Amelipa gharama kwa ajili yao wote. Lakini je, wote wamemwamini? Unaona? Ndivyo ilivyo hiyo principle ya kwamba ijapokuwa imefanywa kwa ajili yako, kwa sababu Mungu akizungumza kinachofunuliwa ndani ya moyo wake inaonyeshwa ile intent, kusudio la moyo wa Mungu kwako. Sasa ili kusudio la moyo wa Mungu liweze kuwa dhahiri katika maisha yako, linadai utoe ushirikiano. Unaona? Kwa sababu Mungu si Mungu anayelazimisha watu. Mungu alazimishi watu. Alimuumba mwanadamu akamwekea ndani yake kitu kinachoitwa utashi. Utashi maana yake wewe ndio unafanya maamuzi. Yeye anachokuja anakushirikisha kweli fulani, wewe unafanya maamuzi. Unaona? Anachokuja anakuwa na kitu kinachoitwa a gentleman influence. Anajaribu kukuinfluence utu wako ndani, lakini maamuzi unafanya wewe.
Usipofanya maamuzi, maana yake ijapokuwa ni kwa ajili yako, utaishia kuinusa tu, hutaweza kuipata nani kuishiriki. Unaelewa ninachozungumza? Hiyo ni principle. Kwa hiyo alipokuwa anazungumza hapa, alikuwa anafunua kusudio la moyo wake. Ni kusudio la moyo wa Mungu kwamba kila mtu ambaye ni wa... Kumbuka mstari wa 16 unavyosema, sikiliza vizuri. Labda nikupe mtasari, msikize. Yesu ameanza kwanza akizungumzia juu ya mpanzi alienda kupanda mbegu huko juu. Soma mwenyewe kwa wakati wako. Akasema mbegu nyingine kaangukia kwenye nani, kwenye njia, nyingine kaangukia kwenye nani mwamba, nyingine kaangukia kwenye miba, nyingine kaangukia kwenye udongo mzuri. Wangapi wanafahamu nani? Ameelezea hayo yote, lakini wanafunzi sasa wakawa wanataka kujua maana yake nini, ndio akatoa hii tafasiri. Na alipokuwa anazungumza, kumbuka hao watu kama wangekuwa wana uwezo wa kusikia, yani tayari wasingeuliza kwa sababu wangekusha kuwa wameelewa, wangesha kuwa wamefahamu. Lakini pamoja kwamba alipozungumza hata wao ilipita juu, na ndio maana wakatafuta kutaka kujua. Unanielewa? Lakini pamoja kwamba ilipita juu hawakuelewa, lakini akawaambia heri yenu. Nakumbuka? Na akasema neno heri, akasema lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Akasema kwa maana amini nawaambia manabii wangapi? Manabii iko kwenye 16, angalia kwenye nani yako? Kwenye nani? Manabii wangapi? Manabii wengi na wenye haki wangapi? Manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona. Unajua manabii na wenye haki hao walikuwa ni watu wa Mungu, si ndio? Lakini hata wao walikuwa na ugumu wa kusikia, walikuwa na ugumu wa kuona. Baadaye Yesu ndo anafunua nyuma ya pazia ule ugumu wa kusikia na ule ugumu wa kuona unatoka wapi? Ndio Yesu anasema hivi, wale walio kwenye njia wanapolisikia lile neno linakwenda kwenye mioyo yao, mara adui huja akalisnatch, anaichukua ndani yao ili wasiweze kuamini. Na akumung'unya akasema Ibilisi. Wangapi wanajua Ibilisi ni nani? Ha? Yesu akawa na reveal activities za shetani dhidi ya kile ambacho Mungu anaachilia kwa watu wake. Ndicho alichokuwa anazungumza. Kwa hiyo uwezo wa kusikia tumejifunza tukasema ili uweze kumsikia Mungu ina demand determination, ina demand effort, ina demand diligence na ina demand dedication, commitment. Lazima kuwe na mazingira fulani ya kutaka. Unaona? Na vinginevyo utakuwa hivi hivyo, huwezi nani. Lazima izaliwe kitu kama hicho. Ile shauku yako binafsi Mungu ndo anaifidi. Anasema na wale walio na kiu waje wanywe maji kwangu. Maji ni nini kwa nini? Kutafsiri Biblia? Neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka uwe na kiu binafsi. Alafu sasa udemonstrate ile kiu ndio ina trigger Mungu kuweza kuwekeza ndani ya moyo wako. Alafu unatakiwa ulinde moyo wako. Kwa sababu adui ana tendency moja ya kufanya moyo wako upoteze interest na mambo ya kiroho. Unaona? Unapoteza interest, na ndio akasema zilizoanguka kwenye miba ndio wale kwa sababu ya nini? Ya tamaa ya mali na udanganyifu, sio nini? Anasema hao ndio ambao yani wanashindwa kuivisha kwa sababu inawazonga zonga mpaka wanashindwa kuivisha. Unaona? Sasa Mungu anataka tuwe na mali, Mungu anataka tuwe na mali. Huwezi kusoma Mungu kwenye Biblia hii ukashindwa kuunderstand Mungu anataka ufanikiwe katika maisha. No. Mungu anataka. Biblia inasema yeye hufurahia mafanikio ya utumishi wake. Mungu anataka. Mungu anataka tuwe successful. Yaani hiyo haina maswali. Tena anataka uwe successful mpaka ambao wanajizania wako successful na wenyewe wanasema huyu jamaa amesucceed. Unaona? Kabisa. Yaani uko so successful mpaka unashindwa kumesha, sijui kuita namna gani. Mungu anataka. Lakini anataka ufanikiwe his way. Unaona? Ambao maana yake atakuwa na order your step kuelekea huko. Anaongoza na anakutangulia, anatengeneza mazingira, anafanya connection, ana connect na watu sahihi, anazalisha idea, anakupa wazo, anafanya kitu kama hicho. Na unajua haihitajiki mawazo mengi ambayo Mungu akikupa wazo hili moja linaweza likabadilisha status ya uchumi wako. Wazo moja tu. Unaona?
Lakini ili kulipata wazo inahitaji seriousness na Mungu. Unahitaji uwe na kujitoa, kutaka kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio Mungu ametengeneza. Hizo ndio hazina ambazo zimefichwa. Yesu akasema kuna mtu alienda akaliona shamba. Alipoliona lile shamba akagundua ndani kuna hazina. Biblia inasema akaenda akauza vitu vyote. Wakati anauza vitu vyote walimuona kama mwendo wazimu, lakini alipolinunua lile shamba ndio wakagundua jamaa alikuwa na akili. Mungu anataka hiyo ni hazina, na unajua hazina huwa haikai juu juu, hazina inakuwa kwenye maficho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usipo develop njaa binafsi, wewe binafsi mwenyewe ya kuyataka mambo ya Mungu, utakuwa unaona kwa majirani zako tu. Utakuwa unaona kwa jirani, na ndio maana kuna watu wanakuazika sema, mwenzetu anashuhudia kila wakati tu, yani inaonekana kila saa ana shuhuda mpya, ana shuhuda mpya, ana shuhuda mpya, mpaka unaona watu, ushakuona mtu akiinuka kutoa shuhuda, afa huyu naye. Unaona? Akiangalia tabu zake anaona no wonder, ndio maana nafikiri mimi sioni Mungu akitenda, kwa sababu Mungu yuko busy na huyu jamaa. No, Mungu yuko busy na kila mmoja wetu ambaye anamtaka. Anasema na kila mwenye njaa, mwenye kiu na aje anywe maji kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti akaja akafungua mlango, nitaingia, nitakaa, nitakula pamoja naye. Sikia, sikia, nyuma ya kitu kinacho kuna sauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa dakika zilizobaki hizi nataka tujifunze mambo fulani. Na leo nataka nikuchukue katika namna ambayo ya tofauti kabisa. Na kila hatua utashangaa, utakuwa unasikia Mungu akisema, kwa sababu tutakuwa tunasoma, alafu tunaibua hoja, naizungumza hoja, alafu naendelea mbele. Kwa hiyo utakuwa unajifunza as you go. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana haitakiwi kabisa mtu akusikilizie kwa niaba yako, unatakiwa usikie mwenyewe. Unaona? Hakuna mtu anatakiwa pay attention kwa niaba yako, unatakiwa pay attention wewe. Yaani uje wewe na akili zako, moyo wako na ufahamu wako uweke mahali hapa, twende pamoja, maana tutajifunza kitu fulani. Haleluya. Kwa hiyo unaruhusa, mwambie jirani yako saa hizi usinisumbue, saa hizi usinisumbue kabisa. Tusisumbuane. Mimi mwambie mimi sijui aliyokusibu, lakini yangu nataka kuachana nayo kwa sababu kuna kitu nakitaji. Kwa hiyo achana na mimi kwa wakati huu, naomba tutakutana kama kuna jambo la kujadili tutajadili tukitoka nje. Okay? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna wale ambao tumkianza kusikiliza vizuri neno la Mungu mara kwambia hivi hivi saa ngapi? Unaona? Maana nakuuliza sio za namna gani? Yaani kuna vitu fulani tu maadamu tu akupotoshe, amwambia hapana, sasa hivi sina mpango kabisa. Kwa hiyo achana na mimi. Tukimaliza tuta catch up. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana huwaga hawapo wakati wewe unakutana na changamoto, hawapo. Unakuwa uko peke yako. Ushakuwa mahali fulani. Mahali ambako ukianzisha chorus unaitikia mwenyewe. Ukisema haleluya na amen unasema mwenyewe. Hakuna msaidizi. Sasa ukiwa mahali hapo unafikiri namna gani? Sasa lazima uwe equipped ili ikifikia wakati huo uweze kumudu masuala yako. Kwa hiyo mwambie niache sasa hivi, niache, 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 niache sasa. Niache. Okay? Haleluya. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Na tutasoma mistari. Kwa sababu tuna chapter kama tatu tunataka tusome kwa dakika zilizobaki. Okay? Hizi dakika zilizobaki. Chapter kama tatu. Na sajabu ikawa 4, sifahamu. Ngoja twende. Ukianza tu ile sura ya 8, tutakuwa tunazungumza mtasari, nasoma, tunazungumza wewe huku na piki, kwa sababu tunazungumza juu ya kusikia sauti. Kumbuka kama unaandika ni kusikia sauti ya Mungu namba ngapi? Namba 5. Okay, kusikia sauti ya Mungu namba 5. Unajua ilitokea, Biblia inasema, usoma sura ya kwanza, nani mstari wa kwanza inasema hivi, siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika nani? Stefano. Stefano alifariki, unafahamu story alivyofariki sababu gani? Ha? Alipigwa mawe mpaka kukata roho. Na hakupigwa mawe kama kibaka. Alikuwa anahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Akapigwa mawe kama kibaka.
Biblia inasema Stefano akainua macho akamwona Yesu amesimama. Unaona? Biblia siku zote inasemaga Yesu ameketi mkono wa kuume, si ndio? Ameketi mkono wa kuume. Lakini that day Biblia inasema Yesu akasimama. Akasimama. Kwa sababu Biblia inasema huyu Stefano alikuwa ni mtu aliyejawa na nguvu na imani pamoja na Roho Mtakatifu, si ndio? Na alikuwa na uwezo wa kuzungumza mpaka jamaa wanafumba vichwa. Anazungumza ukweli wa neno la Mungu mpaka jamaa wanaishia kukasirika tu, hawana cha kumfanya. Mungu akamwona shujaa wake. Biblia inasema Yesu akasimama. Huku chini ikawa adha, kwa sababu Sauli ambaye alikuja akawa Paulo ndio aliyekuwa anaongoza mambo haya. In fact wakati alikuwa kijana yeye kakusanya nguo, yani jamaa unajua wale majoho yao wanaweka pembeni, anakusanya nguo ili wampige Stefano vizuri. Unaona? Na wakampiga mpaka wakamuua. Kwa hiyo kukatokea tafulani kwenye jamii ya wapendwa. Maandiko yanasema watu wakatawanyika, waliobaki tu kwa nganga walikuwa ni mitume, wakabaki pale pale mjini. Biblia inasema Sauli akaliharibu kanisa. Mstari wa 3. Sauli akafanya nini? Akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Hawa watu walikuwa wachukuliwi hivi hivyo, yaani wachukuliwa kama nani Tanganyika jeki, unaona? Yaani pendo sipende, utatembelea na vidole gumba utajua mwenyewe. Yaani jamaa alikuwa anawachukua na anawafanyia kila aina nani dhihaka. Na imeandikwa wanaume na wanawake. Hakukuwepo mwanaume alikuwa amebakizwa wala mwanamke. Yaani ilikuwa wote wameingizwa katika hiyo nani. Kwa hiyo kulitengeneza, kulikuwa na tension katika jamii ya wapendwa. Tension kubwa sana. Na akawatupa gerezani. Biblia inasema mstari wa 4, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakifanya nini? Wakilihubiri neno. Na hatuna muda wa kusoma mambo mengi yanayohusiana na Filipo na mambo kama hayo, lakini nataka uone kitu kimoja. Ukija tena chini hapa mstari ule wa 9, na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Waisraeli, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Huyu jamaa alikuwa amedevelop influence katika jamii, na walikuwa wanamuita ni mtu mkuu wa Mungu. Unaona? Ana uwezo wa Mungu. Mtu huyu uwezo wa Mungu ule mkuu alikuwa nao. Jamaa alikuwa ni mchawi, lakini mambo alikuwa anafanya ilikuwa ame-influence na ameterrify jamii yote inamnyenyekea, mpaka walipoingia waheshimiwa wanaoamini Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofika waheshimiwa wenye kuamini Injili. Okay, unaweza kumwambia jirani hata wewe ni mheshimiwa. Usitake maongezi mengi, mwambie tu wewe ni mheshimiwa afu basi. Hamna maongezi mengi. Waheshimiwa wanaohubiri Injili wakafika, wakaihubiri Injili ya kweli. Watu wakaokoka, wakajazwa na Roho Mtakatifu. In fact walivookoka, baadaye wakaja watumishi wa Mungu, wakaja wakaweka mikono yao wakapokea Roho Mtakatifu. Huyu jamaa akakitamani kile kipawa. Unaona? Akakitamani kipawa. Kama unakumbuka tulisoma ile Yohana nafikiri sura ya 7 mstari wa 17, inasema mtu yoyote akitaka kuyafanya mapenzi ya Mungu, Yesu anasema atatambua kwamba mafundisho ninayotoa yanatoka kwa Mungu, sio kitu kinachotokana na mimi. Unaona? Anasema kwa sababu mtu anayetafuta utukufu wake mwenyewe, mstari wa 18, huyo anazungumza mambo yake, anazungumza mambo yake kwa sababu anatafuta utukufu wake mwenyewe. Huyu jamaa alikuwa anapenda kwa sababu alikuwa anazungumza utukufu wake mwenyewe. Kilichokuwa kinamdrive ilikuwa ni ile spirit ya kishirikina ndani yake, ambayo ilikuwa inaweza ikatabiri, ikazungumza mambo mbalimbali, ikawachanganya watu. Unaona? Na mpaka akaonekana ana influence katika ile jamii, na akaonekana ni mtu mkuu wa Mungu, ana uwezo wa ajabu, mpaka walipokuja watu wanaosema ukweli. Ni mpaka tuweze kupick up frequency ya Mungu. Hautaweza kuweza kushinda waves ya adui ambayo anaifanya katika jamii tulionayo. Hautaweza. Na ndio maana hamna mtu atakusikiliza. Hao jamaa wangekuja na siasa toka sasa wangepuuzwa. Simon mchawi angeendelea kuwa na influence. Kwa nini? Kwa sababu mpaka hapo tayari alikuwa ameshajulikana kwamba na yani, angalia ukisoma mstari wa 10 nasema wote wakamsikiliza, wote.
Mdogo hata mkubwa, hakuna aliyekuwa amesazwa. Wote walikuwa wanamsikiliza. Wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Tunapozungumzia kuisikia sauti ya Mungu, lengo ni kutaka kukufikisha mahali ili uweze kupambanua. Unaona? Na si tu kupambanua, lakini pia uweze kudemonstrate kilicho cha kimungu. Kwa sababu sio swala tu la kusema huyu anatumiwa na shetani, huyu anatumiwa na shetani. Kwanza hamna mtu atakusikiliza. Hamna mtu atakusikiliza. Sasa watakurate tu kwamba ni miongoni mwa watu ambao una wivu. Wewe una wivu. Kwa sababu nini? Kwa sababu makusanyiko ya wanaendea wale watu, unamwambia huyu jamaa imeandikwa hivyo, wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa. Unaona? Wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu, wakimsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi. Amewashangaza. Now, ndio maana tunasisitiza kusikiliza sauti ya Mungu na umuhimu wake. Kwa sababu huna namna unaweza kupambanua mambo haya isipokuwa kwa neno la Bwana. Haleluya. Ukisoma ule mstari wa wewe tutamke chini, mstari wa 26. Inazungumzia sasa huyu Philip. Biblia inasema hivi. Ngoja tuende mstari wa 25. Nao walipokwisha kushuhudia na kuhubiri neno la Bwana wakarudi Yerusalemu wakihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria. Walikuwa wanahubiri kwa kina nani? Wasamaria. Na Wasamaria walikuwa ni half caste. Unaona? Half caste maana yake ni mbegu inayotokana na Wayahudi na nani mataifa. Walikuwa ni outcast, watu ambao hawakubaliki kwa upande wa Wayahudi, wamezalauliwa. Kwa hiyo walikuwa ni wengi, na sababu unajua wana wa Israeli, hebu fikiria wakati wanatoka Misri walikuwa wangapi? Kwa wale ambao washafuatilia. Kama milioni 3 jangwani. Fikiria. Alafu hapo kabla haja Yesu nani Musa hajaenda wapi mlimani? Unafikiri huko mbugani ilikuwaje? Hakufikirisha. Hakuna sheria, hakuna chochote, hakuna laws, hakuna boundaries. Yaani mpira hautoki. Yaani unaweza kwenda kuchezea kwa jirani ukarudi nao tu mpaka ndani na hakuna goal. Yaani ni vurugu mechi. Maisha yalikuwa yanaendelea ndani. Walizaana sana mle nani jangwani. Unaona? Sasa walivyofika katika nani nchi ya ahadi, kale ka spirit walikotoka nako kule Misri ndio kalipelekea kuzaana na mataifa. Alafu wanazaana mataifa, alafu wanatunza, wanaweka visheria vyao. Yaani fikiria amekupa ujauzito alafu anakuhukumu. Unaona? Alafu na mtoto anamkataa. Unaona? Ndio maana sheria ni kitu kibaya sana. Seriously. Kwa sababu walikuwa wanafanya sasa, hawa walikuwa ni outcast, walikuwa wametengwa, hawatakiwi watu Samaria. Unaona? Yaani wamebaguliwa. Biblia inasema nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana wakarudi Yerusalemu, wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria. Malaika wa Bwana akasema na Philip. Malaika wa Bwana. Hili neno malaika maana yake neno linalomaanisha mjumbe. Unaona? Mjumbe. Na umetafasiri tu malaika, lakini not necessarily labda ni malaika kwa maana malaika, lakini alikuwa mjumbe. Malaika wa Bwana akasema na Philip akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Philip akapewa instruction, specific instruction. Akasikizishwa sauti, aondoke akafanya assignment. Biblia inasema naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, Aliyekuwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Huyu jamaa alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya. Anafanya nini? Anasoma. Na alipokuwa anasoma, Biblia inasema Roho akamwambia Philip. Ukifuatilia kwa makini, the same messenger huko aliyesema ndio huyu, ndio huku. Huku anaitwa, huku ameitwa malaika, huku anaitwa Roho. Unaona? Nisikie vizuri. Mungu alichokuwa anafanya, kwa sababu nikwambia kwamba sauti ya Mungu unaweza ukaisikia kwa namna nyingi mbalimbali. Lakini foundational truth ni Biblia, maandiko. Unaona? Haya maandiko yanakujengea capacity ya kuweza kuisikia sauti ya Mungu. Kwa sababu hata kama kitachozungumzwa hakiko kwenye maandiko, lakini ile toni ya maandiko haitakupotea, lazima itakuwepo. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana umuhimu wa kusoma maandiko unahitajika. Nikasema namna pekee ya kuweza kujenga mahusiano yetu na Mungu ni kwa njia ya kuyasoma maandiko, kuyatafakari maandiko na kujifunza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Huo mchakato unakutengenezea uwezo wa kimungu kuyasikia sauti ya Mungu. Ili Mungu akisema na wewe inakuwa ni rahisi. Biblia inasema Roho akamwambia Philip, sogea karibu na gari hii ukashikamane nalo. Basi Philip akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea hayo uyasomayo au unayosoma? Maana yake je, unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Na kusoma ni jambo moja, kuelewa ni jambo lingine tofauti. Unaona? Sasa usiogope kwamba hutaelewa, soma kwanza. Kwa sababu usomaji wa maandiko unakutengenezea hazina. Akija zile huduma tano zinapokuja kufanya kazi, unashangaa zina unlock kutoka katika zile kweli ambazo umekuwa ukijifunza. Na ndio maana siku zote ni rahisi kufundisha kusanyiko la watu wanaosoma Biblia. Ni rahisi. Kwa sababu unapochofanya una uncover ukweli ambao umeupitia. Unaona, unaweka wazi. Lakini wale ambao hawasomagi Biblia wanategemea mchungaji au mtumishi au nani wao ndio wasomee. Hao wanakuwa chini ya rehema ya wale wanaohubiri hapa nje. Kwa hiyo akikupitisha hata katika tenza rohoni tu unadhania ni andiko. Unaona? Hutaiona tofauti. Ni muhimu kuwa mtu unasoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Filipo akamuuliza, yamekuelea hayo unasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Fungu la maandiko aliyokuwa anasoma ni ile anasema aliongozwa kwenda machinjioni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya. Akazungumza maneno mengi, lakini haya yote Filipo alipoanza kuelezea akamfunua Kristo. Unaona? Alipoanza kuelezea hayo akamfunua nani? Kwa sababu kimsingi central part ya maandiko yote ni Yesu Kristo. Unaona? Ndio kiini cha maandiko yote. Na ni kweli kabisa, kama una study unasoma na haupati fursa ya kuyaona makusudi ya Mungu katika Kristo ndani ya maandiko, maana yake hujaelewa kile kilichozungumzwa bado. Unaona? Kwa sababu ndio jambo la maana, ndio kiini cha yote. Yesu mwenyewe alisema hivi, mnatafuta maandiko hamjui yanazungumza juu yangu mimi. Wangapi wanafahamu hiyo andiko? Amen, tunatosha tunafahamu. Nyie ambao mfahamu mtauliza onyesha mikono. Hatuna muda wa kupitia kila kona. Bwana Yesu asifiwe. Yule toasha akajibu, mstari wa 38, 34. Yule toasha akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii sole. Yes, akasema yule toashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani, na ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Maandiko yanasema Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za nani? Naona wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali pana nini? Pana nini? Pana nini? Now tunaishi katika siku Watu wameshaanza kuattack hata hizi foundational nani fundamental truth za imani ya Kristo. Wanasema sasa hamna haja ya kubatizwa. Naona kubatizwa sio muhimu sana. Well, I mean, hebu imagine. Anasema wapi Yesu alibatiza? Yesu alimwambia Yohana atabatiza kwa maji, lakini yule anayekuja atabatiza kwa ni language ambayo yani wewe kutokuelewa ndio kinakuchanganya. Hakuna instruction ambazo Yesu alizitoa ambazo hazina maana. Unaona? Kwa sababu kama kuna mahali pazuri pa kuweza kuelezea hapa angeelezea, kwa sababu aliyemuongoza Philip ni Roho Mtakatifu. Unaona? Na Roho Mtakatifu ndio aliyemuongoza Philip kuweza kudili na huyu mtu. Na kumbuka amekuja hapa na assignment ambayo anatekeleza. Ndio palikuwa mahali pazuri pa kusema hivi, maji ya nini? Maji ya nini? Unabatizwa kwa moto au si kwa nani? Basi hapa ilikuwa ndio mahali pazuri. Hakusema hivyo. Akasema hivi, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Kwa hiyo kama isingekuwa muhimu, si hapa ndio wangesema hivi, maji ya nini? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akasema inatosha, twende kutie majini. Ubatizo ni identification. Unaona, unaingizwa katika kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni mahali pazuri pa kusema, lazima tu understand kuna watu ambao wanataka kuattack doctrines za Kristo, mafundisho ya imani ya Kristo, ili kuyafanya si kitu, kwa kuelevate idea zao kwa jina la mafunuo. Unaona? Sema bana hapana, yani alikuwa huwezi kucontradict. Wakati Yesu anabatizwa ilikuwa ni Old Testament practice. Unaona? Lakini Yesu alikuja alikuwa anataka kutengeneza a starting point ya kitu anataka kidevelop. Na ndio maana akasema imetupasa kutimiza haki yote. Akabatizwa, unaona? Kwa sababu ubatizo katika Old Testament walikuwa wanabatizwa watu ambao sio Wayahudi kwa kuzaliwa. Na wakati ule Wayahudi walikuwa wame backslide. Kwa hiyo Yohana akaja akawaambia watubu Wayahudi, kwa sababu wao walikuwa wanajihesabia kama ni wana wa Ibrahimu, wanajiona hawana hatia, lakini tayari walikuwa chini ya utumwa wa Rumi kwa sababu walikuwa wame backslide. Kwa hiyo alikuwa anawatubisha Wayahudi, ndio maana walimkasirikia. Lakini Yesu akaja akakubaliana na ile hali, kwa sababu alikuwa anakwenda kutengeneza a starting point. Unaona, kama mtangulizi. Hakuwa na hatia Yesu, lakini kumbuka alikuja kwa ajili yetu hapa duniani. Alikuja akasema yeye alikuwa namna ya Mungu, hakuona kile namna ya Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, akanyenyekea, akashuka, akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Alikuja mpaka katika level ya chini kabisa, ili aanze na sisi kutaka kutengenezea mazingira ya kitu ambacho tukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na sababu ya kubatizwa, lakini alikuwa anafanya ili kama kudemonstrate kama yeye ndio mwanzo. Unaona, Yesu ndio mwanzilishi wa kuzaliwa mara ya pili. Unafahamu kitu kama hicho? Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwanzilishi na ndio alitangulia akazaliwa mara ya pili, ambao Daudi alitabiri akasema, leo hii mwanangu nimekuzaa tena. Unaona, alikuwa anazungumzia siku ambayo Yesu alipotoka ndani kaburi. Yeye ndio aliye establish, anaitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Yesu aliingia pale akabatizwa akionyesha, unaona ile mwanzo. Baadaye yeye ndio ambaye sasa yeye hakubatiza. Ni kweli hakubatiza. Hata Paulo hakubatiza. Kwani mimi hapo nabatiza sana, unaenda kina Richard anakubatiza. Kwani nikisema mimi sijawahi kubatiza mtu, no, itakuwa ni mbaya. Nimeshabatiza kadhaa kadhaa, lakini tukainua watendakazi wameshafika wengi na mimi sibatizi. Sasa nikisema mimi sibatizi, unasema hivi, unaona hata Paulo hakubatiza. Si unajua unajichanganya. Eh? Eti kwa sababu mimi sibatizi ubatizo hamna. Hapana, kwa sababu mimi sibatizi lakini Richard anabatiza. Mimi sibatizi lakini Moses anabatiza. Mimi sibatizi lakini fulani anabatiza. Unaona? Kuna watu wanabatiza. Na wanabatiza kwa sababu wanaifanya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Watu, adui anaattack mafundisho. Kwa hiyo usipojua neno la Mungu, maana yake unajizuia kuweza kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo utakuwa tayari ni prime target kwa ajili ya attack ya adui, na adui atakuingizia vitu ambavyo vitakutoa kidogo kidogo kwenye kweli ambayo ni ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna anayesikiza vizuri? Kuna anayeelewa ninachozungumza? Kama unaelewa mpigie Yesu makofi. Haleluya.
Okay, tuendelee. Nimekwambia tutakuwa nainua hoja na najibu afu tunaendelea kwa sababu tuna kitu tunajifunza. Biblia inasema mstari wa 39, kisha walipopanda kutoka majini, kutoka kwenye maji, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria. Haleluya. Niseme kitu kimoja. Mungu hajakusudia yani wewe na mimi yani tuishi tu maisha kama washirika. Unajua kuna watu fulani wanasema mimi mshirika wa mahali fulani. Tuna mchungaji na wazee wa kanisa na viongozi huwa wanatuhubiriaga na kutuombea. Hiyo ni jambo jema, lakini sio kwamba Mungu amekuita the rest of your life yani uwe hivyo. Sio kweli. Mungu alipokuokoa, amekuokoa akakuweka mahali katika local church ili wakusaidie kuweza kuidentify your calling, kuidentify your gifts. Unaona? Alafu wakusaidie waweze kukurelease katika hatima yako. Hicho ndicho ambacho kimekusudiwa. Sasa unapokuwa release katika hatima, sio kwamba lazima uhame hiyo local congregation, lakini unaanza kuwa mfanisi katika maeneo yako ya influence, whether ni kazini au katika biashara. Wewe huchungi kanisa, lakini una equipment zote zinazoweza kutosha. Ikihitajika kutoa pepo, unatoa pepo. Ikihitajika kumuongoza mtu sala toba, unaongoza. Ukihitaji kuhubiri injili, unahubiri. Wanakuuliza wewe mchungaji, unaambia mimi sio mchungaji, lakini mimi ni muamini, kwa sababu na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Unatoa pepo kama muamini. Unaona? Kokote uliko, unaweza kuwa ni mfanyabiashara, mfanyabiashara kabisa, lakini wakati mnakutana katika biashara, kuna mtu akasema, yani jamani, leo mimi sijui sisikii namna gani, kwa sababu umekaa in tune na Roho Mtakatifu. Roho Mungu anamwambia, unaweza kuongea nawe kidogo? Sema sawa. Unamwambia okay, njoo hapa. Unaambia ninaona 1 2 3 4 5 juu yako. Sasa ni kweli. Na imesababisha 1 2 3 4 5, ni kweli. Ambia basi, niko mkono amefunguliwa. Wewe ni mfanyabiashara, wewe sio nabii, wewe sio kitu chochote, wewe ni muamini. Unaona? Lakini muamini ambaye anajitambua. Kwa nini? Kwa sababu unajua kusoma Biblia, una study Biblia, unatafakari Biblia, unamworship Mungu, unajua jinsi ya kumsikia Mungu na unajua jinsi ya kutendea kazi maelekezo ya Mungu. Unaona? Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Lakini kuna watu wamezania, unajua mimi bwana, mimi nipo tu, yani mimi yani nipo tu. Tena mimi hata mimi sina vipawa vyovyote. Nani amekwambia unahitaji vipawa vyovyote? Unahitaji kuwa muamini tu. Unaona? Vipawa vinakuja ku bring aid inapohitajika. Na ni kwa makusudi ya Mungu. Ndio maana nasema sawa sana uradhi wa Mungu. Lakini as a believer unaweza ukatoa pepo, unaweza kuweka mkono kwa mgonjwa, unaweza ukafanya, yani unaweza ukamsikia Mungu na unaweza ukatendea kazi aliyosikia Mungu. Katika process ya kutendea kazi, wewe unaweza kuwa una pursue professional yako, lakini huku at the same time una pursue professional yako kama muamini. Hallelujah. Hey. Kwa sababu ndicho unacho practice, wewe ni muamini. Na hii itakusaidia, itakutoa katika mazingira fulani tegemezi. Kuna watu wameokoka, wamezaliwa mara pili, lakini wanajiona kama watoto wa kambo. Wanaona kama vile yani kama mtoto wa jirani amekuja kutembelea nyumbani kwa nyumba ya yani tajiri fulani. Kwa hiyo anaangalia angalia tu watoto wale yule mzee wana furaha mle ndani, yeye anashindwa hata namna kufurahi kwa sababu atafurahije pale sio kwao. Unaona? Yaani anajitahidi kutaka kufurahi, lakini furaha yake iko limited kwa sababu hawezi kufurahi kama wanafurahi watoto wa pale nyumbani. No. Biblia inasema wewe na mimi sisi ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Na uraia wetu ni wa mbinguni. Unaona? Na tuko wapi? Tuko ndani ya Kristo. Unaona? Tuna operate kutokea humo ndani. Anasema in him we live and move and have our being. Anasema wote waliobatizwa katika Kristo wamemvaa Kristo. Maana yake nini? Maana yake wako ndani ya Kristo. Na mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Huyu mtu anaanza kuoperate tofauti, ya kale yote yamepita na tazama yote yamekuwa mapya. Hiyo ndio taswira ambayo Mungu anaitegemea kutoka kwako. Na sio tu yule mtu ambaye tu yani upo upo tu, unaona? Oh, naomba usogee, huyo mama kama ana pepo vile.
Unasema mchungaji, unasema mchungaji. No, uhitaji simu ya mchungaji. Uhitaji simu ya mchungaji. Imeandikwa niite nami nitakuitikia. Unaona? Niite nami nitakuitikia. Ni call ya kila mtu, niite nami nitakuitikia. Sasa na wale waliitao jina langu wataokoka. Unaona? Kila atakayelitia jina la Bwana anaokolewa. Ni kwa kila aliyeamini. Mahali popote, wakati wote. Wewe sio Mkristo wa part time, wewe ni full time believer, born again, born from above. Hallelujah. Ni hivyo. Na hicho ndio kitakutofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sikiliza, sikiliza. Angalia sura ya 9. Tunakutana na kitu kimoja cha mtu huyo Sauli. Unakumbuka Sauli kishafanya vituko vyake kule. Amelitisha kanisa, kanisa kumekuwa na tafulani, mazingira yamekuwa mabaya sana. Sura ya 9 mstari wa kwanza inasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hebu fikiria, huyu jamaa alikuwa so devoted katika yale mambo alikuwa anayafanya. Na kwa mujibu wa sheria au agano la kale, Sauli alikuwa hana hatia, kwa sababu alikuwa yeye anaitumikia Torati kwa kadiri ya jinsi awezavyo na alijitoa. Unaona? Kwa sababu kwa mujibu wa Torati, mtu yoyote ambaye ameikiuka Torati kuuawa alikuwa amestahili kuuawa. Kwa hiyo Sauli alikuwa amechukua hiyo assignment na alichukua kwa usongo ili atekeleze Torati. Hakuwa na hatia kwa ajili ya Torati. Lakini hakujua kwamba Mungu amechange gear. Yaani Mungu ame move into this direction. Kumbuka agano lile la kwanza ni Mungu aliliestablish. Na aliliestablish kwa makusudi yake. Kwa sababu agano la kale ni kivuli, yani ndani ya agano la kale kuna New Testament imefichwa. Ndani ya agano jipya kuna agano la kale limefichwa ndani yake. Kwa sababu hivi vitu vinaingiliana, vyote vimetengenezwa na Mungu. Unaona? Alipo establish New Testament ndani yake alikuwa amechange namna anavyo operate. Huyu Sauli alishakaa kwenye comfort zone, alishazoea na alikuwa na uchungu nao, ndio akaanza kufanya kazi. Biblia inasema akalitisha kanisa na adui akapata mlango. Akawa na mawazo, sikilia, mawazo ya kutaka kuwaua wale atakaowakuta wana practice imani hiyo. Hayo mawazo Mungu akayaona. Nilikuwa naongea asubuhi, nikamwambia Mungu huwa anasikia mpaka mawazo. Unaona? Hapa duniani hakuna mahakama inaweza kukuhukumu eti kwa sababu uko unawaza vibaya. Hakuna. Nampeleka na shtaki, imekuwaje? Huyu jamaa ananiwaza vibaya, amekuwaza vibaya, nimeona anafikiria mawazo mabaya juu yangu. Amefikiriaje? Hakuna mahali watakuhukumu sababu uko na mawazo mabaya, lakini kwa Mungu unahukumiwa. Kwa sababu mawazo mabaya ni sauti, anasikika. Kuna wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja na Yesu, akawaambia, mbona mnawaza mawazo maovu mioyoni mwenu? Unaona? Mawazo yanasikika mbele za Mungu. Hata sema mtapokuwa mkiwaza, anafanya nini? Ameshasikia. Unaona? Mungu anasikia mawazo. Huyu jamaa alikuwa anawaza mawazo mabaya. Biblia inasema hata alipokuwa akisafiri, mstari wa 3, ikawa anakaribia Dameski. Amekaribia kabisa kule alikokuwa anakwenda, akatekeleza alichokuwa anaenda kufanya. Ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka wapi? Mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Mbona uniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Hebu fikiria, huyu mtu alikuwa hajazaliwa mara pili. Unaona? Alikuwa hajazaliwa mara pili. Lakini alikuwa na uwezo wa kusema huyu ni Bwana. Unaona? Kumbuka Paulo alikuwa ni Farisayo.
Paulo alikuwa ameelimishwa kwa habari ya imani ya Kiyahudi. Alikuwa ni mtaalamu wa maandiko. Alikuwa amesoma, yani zile vitabu vitano vyote alikuwa amevikalili. Anaweza akazungumza mmoja mpaka mwisho. Unaona? Kwa sababu ndivyo walivyokuwa wanafundishwa, wanalithishwa hayo maneno namna hiyo. Alikuwa ameelimishwa. Kwa hiyo kwa habari ya elimu ya Torati alikuwa equipped. Lakini akawa hawezi kupambanua na kile ambacho Mungu anakifanya kupitia sacrifice ya Yesu. Alikuwa na taarifa ya kwamba kuna siku Masia atakuja. Alikuwa na taarifa Masia akija atafanya nini. Alikuwa na taarifa zote kwa sababu alikuwa ni msomi wa maandiko. Alikuwa anajua kupambanua. Alikuwa anajua umuhimu wa sadaka, anajua yani anafahamu kila kitu. Lakini alikuwa hajazaliwa mara ya pili. Lakini cha ajabu aliweza kudetect, akasema, u nani wewe Bwana? Inakwambia nini hiyo? Wewe uliyezaliwa mara ya pili una uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kujua. Unaona? Lakini huo uwezo utabaki dormant ndani ya maisha yako mpaka udevelop interest, uwe na shauku binafsi, uweze kuthamini maandiko, uyasome, uyatafakari, ujifunze, uruhusu ya transform mfumo wako wa kufikiria, yatengeneze tabia za kimungu ndani ya maisha yako, ziweze kutengeneza namna unavyoenenda. Wakati huo Mungu akisema na wewe itakuwa ni rahisi kudetect sauti ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ufamilia na toni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakafanya nini? Wakasimama mahali hapo, wakaisikia ile sauti. Yaani sauti walisikia ikisema, audible voice. Na tunapozungumzia Mungu anaweza kusema naye, Mungu anaweza kusema naye audible voice, anaweza akazungumza. Unaona? Unaweza kusikia sauti. Lakini ikiwa mtu sio msomaji wa maandiko, sasa ukisikia sauti utapaniki, utaogopa na utataka kuambatana na kitu chochote. Unaona? Kwa hiyo njia rahisi ya kujipanga ni kujenga msingi imara wa kweli ya neno la Mungu kupitia maandiko, ili ikisikika sauti inakuwa ni rahisi kupambanua. Mungu anaweza kuzungumza nawe kupitia mazingira. Mungu anaweza kuzungumza nawe kupitia intuition. Unaona, anaweza kuzungumza kupitia kama hivi unavyozungumza ukasikia sauti. Anaweza kuzungumza na wewe tu wakati waimbaji wanaimba. Anaweza kuzungumza na wewe ukasoma track ukaangalia. Mungu ana namna nyingi za kuzungumza. Anaweza kuzungumza na wewe tu kupitia hali ya hewa. Anaweza kuzungumza kupitia uumbaji wake. Anaweza kuzungumza na wewe. Cha msingi uwe na msingi imara wa kweli ya Biblia, maandiko, kwa sababu hiyo ndio foundational truth, kwa sababu ya neno la Mungu. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana adui anacho make sure watu hawasome Biblia. Hawasomi Biblia. Na kuna watu ambao wanatumishwa sasa hivi, wewe unahitaji kusoma Biblia, wala unahitaji kufunga, wala unahitaji kuomba. Mimi mtumishi ambaye Bwana amenipaka mafuta, nitaomba kwa ajili yako, niko kwa ajili yako, hatima yako imefungwa na maisha yangu. No, huo ni ushawi, huo ni ulozi. Hiyo ni spirit ya controlling, domination na manipulation, ni ya kichawi. Mungu hajakusudia mtu fulani aweke total dependence yake kwa mwanadamu mwingine. Hapana, hajakusudia namna hiyo. Anasema wale wamtumainiao Bwana, sio mwanadamu. Anasema amelaniwa mtu amtegemea mwanadamu. Hapana. Kwa hiyo hakuna ambaye anatakiwa afanye homework yako. Tunaposimama mahali hapa hatufanyi homework kwa ajili yako. Tunatumikia shauri la Bwana kwa kadiri ya wito tulionao. In that process tunakuandaa wewe ili wewe uweze ku catch up na destiny yako. Unaona? Ili wewe mwenyewe uwe na njaa binafsi, na kiu binafsi, na hamu binafsi. Unaona? Ili Mungu aweze kukutumia wewe katika maeneo yako ya influence. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwa sababu upate mtu wa kumtegemea. Kuna watu wanasema, unajua tunatoa sadaka pale kwa sababu huwa anatuombea sana, nampa sadaka kwa sababu anatuombea sana. No, usitoe sadaka kwa sababu anakuombea sana. Toa sadaka kwa sababu unampenda Mungu na unajua principle ya utoaji. Unaona? Sio kwa sababu anakuombea sana. Sema wewe leteni sadaka mimi nitawaombea.
Nakumbuka kuna wakati fulani mtu fulani aliajiri waombaji. Kaambia jamani, tutafanya changizo, unajua kuna watu ambao wamejitoa kuomba. Aisi, watu tujitoa wengi kuomba. Wewe una machangizo mnawapa hela tu. Alafu huna hata uhakika kama anaomba yanasikiwa na Mungu. No. Hizo ni self employment, yani mtu anajiajiri kwa nani? Sasa unafanya biashara gani? Mimi ni muombaji. Ah, I see. Huu ni mtego. Kimsingi huwaga hakuna hata huduma ya waombaji. Sema hivi, sema mimi nimeitwa kuombea. Watu wote waliokoka ni waombaji, wote. Wote tunatakiwa tuombe wote sisi. Tena tunatakiwa tuombe bila kukoma. Sisi wote. Unaona? Sema mimi, tafuta kwenye Biblia, hakuna a ministry of intercession. Hakuna. Wote tunajipa tu kitu kwa sababu tunapenda ujiko basi. Na utashangaa huyo mtu ambaye anasema ana ministry intercession ana hasira kama nini. Unaona? Kwa sababu mara nyingi anajisikia kama yeye yuko peke yake. Watu wenyewe hawaji kwenye maombi, unaona? Unaona? Sikiliza nikwambie, wote sisi tunatakiwa tuombe. Na wote tunatakiwa tuombe bila kukoma. Wote.